Yo, what's up? Week 16 is done. We are back.
We are back.
16.
Eh, Wolves are to score goals for Arsenal.
Like we never left.
Yeah, na tuko hapa, si ndio?
Mbona lazima muanze na Arsenal?
Arsenal wameshindwa
Mna hate.
Na pia nani is back.
kujifungia mabao. Mabaridi.
Cole Palmer is winter is here, si ndio?
Mabaridi.
Mabaridi kitu gani?
Eh?
Liverpool msha win game ya kwanza ama ni ya pili?
Ah, ya pili jamani.
Hey, mazee mnaumia.
We are so back manze kutoka UCL man.
Eh?
Eh, tumerudi on form eh.
Actually ilikuwa nacheza the same time.
Eh, mazee. First game of that weekend ilikuwa Everton versus Chelsea
Chelsea.
Everton versus Chelsea tukawin 2-0.
2-0.
Mm.
Eh, mimi nilikuwa na expect kutakuwa na at least a goal from Everton.
2-0.
Considering venye wamekuwa wakiperform.
Hapo kitu
Bana.
Unfortunately.
wangefunga ni mdomo.
Na walifunga.
Walifunga.
Walikuja kwa bridge mkawafungia ati.
Kitu walifunga ni mdomo. Like hiyo siku huyu Palmer bana anakwambia aliingia tu hivi.
Cole Palmer is back, ndio? Sema winter is here.
Ah, hiyo pass alipatiwa ilikuwa imepikwa hiyo.
Mimi nakwambia pasi imeenda shule.
Eh?
Pasi iko na hadi certificate.
Na finally wamepata win.
Eh? Hey, man.
Wamekuwa na losing streak. Hawako si losing streak per se.
Wamekuwa
Mli draw the last game they played, I believe.
man of the match wenyu alikuwa ni Malo Gusto. Msee alicheza hiyo day.
Hiyo siku alicheza mbaya mbovu.
Roho.
Mm.
Na nyinyi sasa
Tukapatana na Seagulls pale Brighton. Mlikuwa mnataka tupigwe,
ikakuwa
Lakini Hugo ni nani? Na brace.
Ekitike.
Mo Salah was reabsorbed in the team.
Mm. Hey, Musala.
Aliingia I think the 23rd minute after injury ya Gomez we an assist.
Mm.
Lakini si alicheza.
Alicheza Ali assist bao ya pili hata.
Alicheza.
Sasa akona record ya the most assist I think in Premier League history.
Na Slot anasemaje?
Kama sikosei. Yeah?
Anasemaje?
Ai, nakwambia he's so back.
Hiyo slot yake haiendi.
Hmm? After AFCON tutajua hiyo mambo.
But nani huyo Ekitike at least ana Ekitike ana perform fiti.
Ekitike. Vizuri sana.
Yeye anacheza.
Brace in the previous game we had a brace saizi.
Mm.
So the guy is on really good form.
Kwa hivyo sasa muoni haja Isak.
Isak will have to fight for that spot. Sana sana.
Eh, alichagua mbaya huyo kijana.
Kwa hivyo
Burnley Fulham. I think hii ilikuwa an expected win for Fulham.
Ana win.
Walishinda bwana, hadi nilishangaa rada. Hiyo game hata niliwatch.
3-2 victory Fulham. Na walikuwa wameenda huko Burnley kwanza.
Eh,
Ana win ilikuwa ni noma sana. Mi nilikuwa though nilikuwa na hisia nini Fulham itawin.
Fulham.
Mimi I think prediction ilikuwa na was ilikuwa nani itatoka draw. Tunajua.
Lakini mimi hakuna any chance niona Fulham ikishinda.
Mm.
I expected Burnley to wa stand out na wakuwe ndio washinda, lakini unfortunately walionyeshwa kivumbi.
Mm.
The next game ilikuwa Wolves playing against Wolves.
Ya. Bora tuliwin, bora points ni tatu. Top of the table bado.
Ni kama
Lakini last minute mnafunga
Walishindwa kufunga hadi wanafungiwa.
Arsenal ndo Wolves in sheep's clothing.
Unaona sasa, unaona last game.
Yaani waliwahurumia
Yaani
hiyo game ilikuwa washatoka.
hadi sasa, yani wakaona wawafungie tu.
si nilikwambia nini kuhusu Christmas? Nilikwambia Christmas is coming early.
Aiwa.
Yaani waliamua tu wa gift tu mabao mbili.
Hebu imagine ile ya Aston Villa mlisema aje?
Yeah.
Sasa hii
Alafu ama jamaa walikuwa wanasema ni kama ndo wamesikiza mabao.
Lakini mimi naona kama hiyo game ilikuwa imewakataa tu. Juu mlikuwa na 17 shots wakiwa na 3.
lakini hey,
Shot on target ilikuwa 5.
wallahi
Yaani mlicheza, mlimakinika, lakini game ilikuwa imekataa.
Mlisema ati main striker ni Maresca.
aya yes, mimi na washow si bora tulifungiwa.
Mascaro, sorry.
Hiyo ndo sasa hii tuko hiyo bana.
Bora mligiftiwa mabao.
Merry Christmas, Merry Christmas hapa hivi. 2-1, hiyo ni points 3. Hatuwezi sema the same for watu wengine hapa hivi.
Tutawafikia. Unaona hata ile jezi yenye amevaa leo.
Hapana.
Aliswitch, alitoka Red Devils akakuja the Reds.
Kuna nguo za kauka ni
City waliwin anaway win.
Karibu sana.
City. Hawa wasee wana
Phil Foden.
Phil
Foden.
different gravy ameamka.
Foden played. I'm telling you.
Foden amekuja vibaya sana.
Mm.
Anakuja.
Hayo zamani hatari.
Na wamenarrow the gap.
Haaland,
Wamenarrow the gap between Arsenal na Man City.
Bado points ni
Hata wao.
I think they have a 2 point difference.
mbili.
Ya design wanakuja by the way, mimi naona kama watafikia hawa majamaa.
You see.
Si washafika, wamebakisha tu mbili. Shida ni
Ni kinani hata pia Villa mmemashana na points ngapi? Tatu?
tatu. Villa nao wamekuwa na hii
Tunafika tu hapo kwa Villa saizi. Na pia Haaland scored again.
goal machine.
This guy, like, the only thing anasim kufanya ni kuscore. How many goals saizi?
Naona kwa
Niliona club and country ako na 37 goals so far.
Haaland.
hii no, hii mwaka tu
37. That is crazy.
Akona about 17.
Yeah. So the country na club combined, he already has 37 goals so far this season.
Mhm. Eh.
Yeah.
Yaani hawa majamaa wame at least saa hii
Na huyu jamaa ako na contract hadi ya lini?
20 sijui 2030 something huko.
Sijui 2033. That is crazy, man.
huyo jamaa atavunja record.
Washavunja.
Ashavunja ma records mingi mingi. Alafu talking about goals. Hiyo game week tumeona very early goals. Ekitike pale tukadhani enda watakuwa na the fastest goal, alafu kidogo kidogo
Bado West Ham walikuwa na hiyo ya sijui dakika ngapi hiyo.
sijui to 29 seconds ama 26.
Bana.
Manze.
This time round.
Boy, game inaanza hivi kama amefunga.
Bana.
Kama wamefunga, manze.
That was an early goal.
I'm telling you, Premier League, like the Premier League is full of drama.
Bana.
Maon goal.
Mimi nakwambia ligi, hii ligi table inakuwa hii wiki iko hivi.
Next week hivi.
Hii wiki ingine, haya imepanguliwa yote.
Bana.
Alafu tuende kuta the next, kama if there's any team inakuanga very inconsistent, Spurs, man.
Wa
One time wanashinda, the other time they're losing.
man.
Hata hawaelewekangi.
It is the history of the Tottenham hiyo.
Ah, hiyo
Wamekuwa hivyo.
Wamekuanga hivyo tu.
wanakuwa cast out.
Wanakuanga tu hivyo, yani unaweza shindwa hata shida yao ni nini.
Unajua kitu ni make sense. I think Nottingham the previous game walishinda. Pia hiyo wameshinda. Na sijui wako namba ngapi kwa table.
Tena umeshindwa na Nottingham unapigwa.
Nottingham wako namba 16.
It doesn't make sense to see go again.
Na ndio wametoka huko chini.
I feel like na naona ni kama wamekuwa wakishinda shinda. So a 3-0 victory over Spurs.
Ilikuwa kali nayo.
Hey, no, the next game was a tough one.
West Ham na Aston Villa.
Sunderland ilikuwa Sunderland versus Newcastle.
Ama.
Bana, own goal pia.
Sunderland versus the Magpies. Ati?
Ilikuwa own goal pia. Na hiyo kitu wali defend.
Bana jo.
Sana.
Hey, hawa si wali defend hiyo nini hiyo wano. Wali defend sana.
Walipack basi mbaya sana.
Walipack hapo hivyo kwa goal mbili kwanza. Juu
Alafu tuko na the Hammers versus Villa.
Villa waliwin, ana win.
Ana wewe Villa wako in very good form, man.
walifungwa dakika ya kwanza. Ilikuwa mistake ya defender, huyu defender.
Lakini asi ati iliwa na hiyo ni goal talk hiyo.
Huyu jamaa huyu coach Unai Emery.
Unai.
I don't, sijui nini anafanya different.
Sijui nini alifanyiwa players, I don't know.
Nini anafanya different?
Juu walikuwa wanapigwa pigwa hapo hivyo kitambo. Sasa hii
Na FA na nini sinaona kama ataonesha watu kivumbi sana.
Wako na kina Morgan Rogers ati? Ah, proper.
Huh?
Proper.
In case wa win, wa miss EPL ama wa miss Carabao, FA mi naona kama wataperform.
Like the way. Mi nasema nilisema hii kitu in the last podcast, nikasema aje hawa watu last season walikuwa hadi UCL. Na sasa hivi tunaona ni title, like they're racing for the title. Ni contenders for this Premier League title saizi.
Alafu wanaweka pressure kubwa sana kwa nini?
Because difference kati yao na Arsenal ni points ngapi? 3, I believe.
Yeah.
So wako one game away kuwa first in the league.
Kutufikia.
Na wakai ni time future kuwekelewa.
Wako in very good form.
Wako number 3, 33 points.
Hawa
Huh? Sina wanasema 33 points.
Wako.
Huh? In very good form.
Hawa watu wamekaziwa na watu wako na point mbili. Walikaziwa na watu wako na point mbili za hii. Watu wengine wako 34, 36.
Watu wengine ni wanyonge.
No man, no man.
Watu
Usikii
Hate watchers hapo hivi ni
wako 2 points.
hawa watu wanachezanga game moja kwa wiki.
wengi.
Yeah? Hawako FA, hawako Carabao.
Game lakini sasa hiyo wamejaribu.
Mind you, wanacheza game moja kwa wiki. Jo, una get your story.
Jana hizo bao hata sijui. Jana mliiba hadi za wenyewe.
Hakuna.
Sasa unaona sasa hiyo kitu wenyewe walifanya jana, wamefunga bao 4, si ndio? Sasa mjue mmefunga hadi za next game.
Hakuna. Walisema hivyo watu wanacheza na Wolves.
Mlifunga
Bao 4.
Sasa Wolves.
Mlifunga bao 4.
Sasa hata wewe
Ah, sasa hii tena
Unasikia Wolves iko
jamani.
Sasa unajua hadi za next game.
na point mbili.
Watakataa, si mimi kuwafunga.
Sasa unajua next game.
Lakini sasa
So walijifunga.
Hapana, mimi kuwafunga.
Sasa unajua next game kitu mtafunga labda milango.
Hakuna. Watu leo uone tuko na nini kwanza tunakutana.
Milango ndo mtafunga.
Lakini mnafaa mpatie nani pia rais? Lammens. Called watch your game hizo closing minutes, I think he had like 3 saves.
Na hiyo alikuwa ameona moto.
Hiyo ni extra time.
Alitokolea sana.
Ndio.
Fernandes pia.
Finance.
Kidogo kidogo.
Finance.
Bruno Fernandes.
Anacheza kama yeye.
We.
Jana anafunga free kick ba.
Hata muone Casemiro bwana aliwekelea kichwa kingine bwana.
Casemiro hiyo achana yeye,
Hiyo
Hapana,
tumeshazoea hiyo mchezaji.
anakuanga ni
ushazoea nini?
So na Amad akascore before in the AFCON, which is a very good thing.
Mtu
Then yeah, I guess ni bao yake ya pili hii season.
Alafu nini story nasikia? Nini story gani nasikia kuhusu Kobbie?
Kobbie Mainoo.
Nasikia party minutes.
Apata apewe game.
Aha.
Haimbambi juu pia yeye. Okay, tunajua kuna potential kucheza, lakini sijui venye Amorim.
Mlipatia nini Mason Mount? Ni kama walikuwa leta tu walikuwa leta striker mwingine ndo aanze kuperform.
Kijana kutoka Chelsea.
Anacheza kama prime Ronaldo sasa hivi.
Hiyo number 7.
Eh?
Number 7.
Ni jezi inamchocha lakini pia ako top of the game.
Ako fiti Na pia nani Diogo Dalot has been very consistent hii
Bana jo.
Bana.
Eh.
Anajituma na anaweka macross tamu tamu sana.
Sana.
Kama hiyo Amad ni yeye alileta. Hata kuna alijaribu bana.
Anacheza.
Kuna alijaribu kucheza kama yeye.
Aliscore.
Kuna but kuna jana hiyo nilikuwa ni kabahati tu.
Lakini sasa before
If anything hiyo game yenu,
Lakini huyo number 10 wewe usicheze na yeye.
Ni
lakini hujituma.
Ni hatari.
hatari, ni hatari eh.
Huyu jamaa hujituma.
like if anything hiyo game yenu ilikuwa na nini mingi sana. It was a proper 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 game. Ilikuwa na a lot of back and forth, which is really nice mazee. Alafu Brentford wakaenda draw na Leeds.
Brentford siku hizi ni kama niliona kuko na a young version of Mbeumo huko.
Anaje by the way huyu jamaa
Huyu jamaa
Uliona huyo jamaa namba 9?
bana. Msee anafunga funga
Kuna Mbeumo mwingine anaundwa.
Anaitwa Igor Thiago. Huyu jamaa
I think he has the most goals after Haaland in the Premier League.
Na anafunga funga huyu jamaa.
mi hata
Lakini kuna jamaa anashinda akimuinia mapena hapo kwa hiyo timu yao.
yeah.
He has so many penalty goals this season. How many ako on how many goals?
11 ako na 11 ya.
11 goals.
Penalty ni 5.
Si ndio nasema ako na pena. Kuna jamaa anashinda akimuinia mapena hapo.
Haaland zake ni ngapi?
Oh, 17.
17 goals.
17.
Oh, 17 goals.
Moja ndio penalty.
Na moja ndio pena. So
Hii game week hadi.
Lakini at least the big six hii isipokuwa Tote ndio imeangusha kidogo, iko namba 11.
Ni timu ilikuwa imefungwa na Leeds.
By the way, Tote ina consider wangu nini? Big six kwa nini?
Eh?
Tote.
Ah, I think the fan base.
Ama ni juu wako
I think UK
Hapana, Tote ni timu kubwa. Usiione hapo.
Hey, the team
It's a big team.
hadi hiyo stadi yao unangi venye inakuanga naona.
Tottenham Hotspur.
Stadium yao si ndio top, iko top 10 in the
Tottenham Hotspur.
Ah.
world.
In terms of amenities na nini, wako na team fiti sana.
Ah.
Iko among the best.
Alafu like Africa
Yeah. And nini? Old Trafford. Ilikuwa inasemekana kuna hadi mapanya.
kuna zilisha.
Mlitengeneza league.
Bana, chezeni chini. Acha ni kuhate.
Ati watu wanasaviwa kwa restaurant, panya zinapita juu ya sahani.
Mlisolve hiyo issue.
Kuna panya maju.
Tena siku ingine sijui ilikuwa ina flood.
Bana.
Ati kunanyesha wasee like nini, mvua inanyeshea watu na mko kwa stand huko juu.
Alafu bado mnapigwa.
Tuliona.
Ni home of losers.
Eh.
Bana, home of champions. LD iko huko.
Alafu so tuko na African players wenye wameenda AFCON.
Wame break.
Hamtakuwa na Amad, hamtakuwa na Mbeumo, hamtakuwa na Mazraoui.
Amad, Mbeumo. It was Mbeumo. Mbeumo aenda Cameroon.
Mazraoui anaenda Egypt.
Mazraoui alikwenda Algeria, ne?
Mbeumo aenda wapi?
Mbeumo ni
Mbeumo aenda wapi?
Nigeria.
Na Cameroon.
wa nini?
Cameroon.
Mwarabu.
Na kama kumekuwa na drama AFCON, kumekuwa na drama mingi sana. Nasikia nani achezi hii AFCON. There's a chance.
Nani huyo?
Already iko already inaanza juu nimeona kuna Egypt na Nigeria leo.
Unaona? Sijui kama tunawatch your game leo.
Tutawatch.
Itabidi, itabidi.
Na pia tutafanya reviews za AFCON.
Na mbona hizo games zimeanza kuwa kali hivyo mapema? Egypt na Nigeria, hiyo ni final.
Nani? Victor Osimhen.
Hiyo ni final.
So Turns out huyo captain wa nini wa Nigeria ali hatakuwa kwa hii tournament.
Ni final.
Late notice, eh.
Aya.
Nasahau jina yake lakini Hatakuwa kwa hii game.
Nani, Musa? Musa.
Sijui venye anaitwa lakini hatakuwa kwa hii game.
Nigeria iko na mastar wengi. Iwobi, Musa, Victor Osimhen.
Victor.
Boniface. Huyu nani, huyu alikuwa hii team anaitangwa aje huyu? Boniface, Victor Boniface.
Kudus, Kudus, ni wa
Anaitangwa aje?
Mohamed Mohamed so Senegal.
side gani?
Siko sure.
Kudus either Cameroon ama
Na Cameroon wako na timu hiyo. Wako na Onana, wako na Mbeumo. Huyu Onana mwingine. Huyu Onana mwingine si anakuanga wa Cameroon pia kama sikosei.
Mwenyewe.
But imekuwa very interesting. This Premier League table ina change.
Yeah. Alafu ona competition iko hapo, kuna pressure kubwa sana. Sana kama Man U kama jana ingeshinda, at least ingekuwa namba 5, hatu kushinda.
Lakini sasa na kushinda.
Lakini at the same time hatuko chini sana kwa table.
Yeah.
Kwanza sisi tuko mahali pabaya sana.
Si tuko na the same points na nyinyi kwanza.
28 points.
Tuko na same points na nyinyi?
Yeah.
Liverpool.
Si ndio?
Yeah, 26, 26.
Mpaka uamini.
Kai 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 kai, wacha niangalie.
Tumeachana na goal difference.
26, 26.
Mambo haya gai, mambo gani sasa?
Number 6, number 7 mko nyuma.
And this is the best and this is the best and this is the best run tumekuwa nayo
Kwa hivyo sasa next weekend msipo
Na game ni ya Newcastle.
almost.
Liverpool inapanda juu yenu.
Eh?
Wakishikwa tu draw.
Hata ya Liverpool wako na nini?
Hata si lose, tunataka tu draw.
Nasikia maombi.
Nyie mko na Newcastle
No.
Eh.
kwao. Mnatoboa hapo ama
Bana, ni fixture nyingine noma sana.
Newcastle na sisi.
Na itakuwa the first game kwanza. Alikiko kwanza.
Alikiko saa 9.
Saa 9.
Nakwambia. Hiyo. A Bournemouth win versus Burnley.
Ah, Brentford ni Brentford. Itashine.
Ni Bournemouth versus Burnley.
Oh.
Hiyo ni Bournemouth win.
Mnaangalia Wolves.
Another very tough game hapo itakuwa Brighton versus Sunderland.
Hiyo anaweza enda draw.
Ngoja. Hiyo saa tu iko na game mingi sana. Juu hata nyinyi mnacheza na Tote.
Kwanza hiyo game kwanza.
Ah, hiyo Wow.
Kwanza hizo matimu za North London hizo.
What do you say about it? Sasa.
Sasa hiyo ujue hapo bro.
Hata tough one.
Aitoteza nyinyi.
Hamyuko form kama last season venye the team inaweza.
Lakini naona kuna venye tuna improve anyways. Yeah, kutoka ile game yetu ya UCL ni kama tunaenda hivi tukiimprove, so juu ya kujiaminia, I'm saying a Liverpool win.
Sasa hiyo Sunday. Hiyo Sunday majamaa wetu. Kiburi FC watapatana na Aston Villa.
Unaona vile wenye wako in good form.
Na wamekuwa kwa nini? Wamekuwa kwa 9 wins.
Aki mtafinyo.
Zimefuatana hivi.
Nimekwambia bao zote, at least mlifunga bao zote hii game ya jana.
Umesikia? Umesikia 9 wins. Eh?
Wamefuatisha 9 wins hivi.
Huyu jamaa zile streak walikuwa wanatafuta hamjaipata kutoka last year.
Cheza chini, cheza chini.
Huyu jamaa bado anakaa ule anaitwanga ule wa kunyoa nywele.
Ule wa kunyoa nywele ule.
Eh?
Hey, no man.
9 wins.
Bana juu.
Na wanacheza wapi? Eh? Mnaenda St James Park, si ndio?
Iko na at least hiyo weekend iko na game mzuri, sio ati kidogo, ni mzuri. Hizo game ni poa.
Arsenal versus Everton pia.
Set pieces zitakuwa hapo ni moto moto. Juu nimecheki Everton pia set piece si wachache.
I think mko na the most goals from set pieces. Mmekuwa the new Arsenal from mli inherit hiyo
Set piece FC.
Hii lakini game bana.
story ya set piece.
Unajua vile Aston Villa anafunga
Lakini siku hizi ni kama ma set piece.
I think wako na 11, I think
Set piece siku hizi zinachukuliwa serious.
hadi kuna set piece hiyo like wanachukuliwa serious sana kama coach set piece.
Bana.
Yeah.
Juu unapata bao mingi hata wanatafuta na free kick. Kuna hiyo time Liverpool mlifunga na free kick. Hiyo game yenu na Arsenal.
Sasa nikwambie kwanza finally ile Szoboszlai.
The last minute.
Yeah.
Jamaa tu alifunga free kick vizuri.
Hiyo kitu iliniuma.
moja safi.
Hiyo kitu niliacha kuona.
Na finally kwanza tukamaliza hiyo drought yetu ya set piece. We scored from a corner, hiyo header ya Ekitike. Ilikuwa from a corner.
Eh.
Nikwambia so imekuwa very interesting.
Sasa ya Man U na Aston Villa. Kwanza inachezwa Sunday, hata si Monday.
Sunday saa 1:30 nyinyi ndio mtatumalizia.
Nakwambia Christmas itakuwa tamu.
Hey, tutafeast vizuri.
Ah, proper.
So the next games after hapo I think zitakuwa ni
Mnasema nini kuhusu Arsenal na Everton? Mnadhani Arsenal wata drop points?
Hatuta drop points. Kama tuta drop, tutashika point moja. But hatuta drop.
Lakini ngumu kwenye kushinda.
So after Christmas,
Zi, by the hata tuko away.
Unajua Everton wamekuwa na run mzuri hata venye walishindwa la hii match week 16. Lakini they have been on a very good run.
Ai ai ai, hatushindwi.
Na David Moyes pale.
Hatushindwi.
Na mnacheza nini
Ukatae maneno.
Azi
away?
so on 26th nyinyi after Christmas mtakuwa na Newcastle.
nimekataa, tuko away.
Kwanza itoe machungu na nyinyi.
Boxing Day.
After wamefanya maneno kwenu.
After wamefinywa na Everton na nini Aston Villa, kwanza wapatane na Newcastle.
Yeah.
Mtashangaa sana tukishinda hizo game.
Wanatoa makali na nini?
Unajua Man U inapigwa na timu.
Bana nakwambia Gordon, unajua Gordon?
Yeah.
Alafu unasema aje, you're forgetting that some of the key, key players hawako. Like nimesema watakuwa nini?
Mbeumo, Amad.
Mazraoui hatakuwa. Sijui kama na injury itakuwa imeisha arudi. Maguire.
Akimtafinywa. Simkomboe two players.
Hatuwezi finywa.
Ama ujitolee tu wachezee.
Tunaweza uliza Chelsea wapatie players kadhaa.
Sinaonaga ile ball inakuanga huku venye unaichapaga.
Bana.
Na finally like sasa mnaweza sasa Mainoo.
Ataguza.
Ataguza sasa.
Kweli Liverpool nyi tu mko na
Tutaona vile itakuwa.
At least akina Ugarte watapata game.
Tuko na Spurs.
Ugarte kwanza mimi hata naona apeagi.
Naona nani alirudi?
Tijaua.
Martinez.
Wakati atakuja kuvunja
The Butcher.
Huyo jamaa alikuwa top scorer last season.
nani defender.
Before injury, that is, na defender. Kuna mtu alikuwa anasema hapa, how is it that Arsenal wako na the best backline? Naona wana score. Timber ana score. Calafiori ana score. Gabriel,
Ogopa set piece bana. Set piece.
mko fiti sana, mko fiti sana.
Ko hapo kwa set piece ogopa.
Lakini mnatii.
Mko fiti sana. Lakini downfall imeanza, so
Shida yenu ni mna hate bana, mna hate.
si kuhate.
Pia si kuhate.
Lakini at the same time kama tuna hate.
Tunaongea ukweli.
Like there's a pattern.
Unaweza penda, unaweza ukiangalia hivi season inaenda. Man City wakichukua na what do you think about it?
Hapana, hawafai.
Hey, sasa hiyo I'd rather Chelsea wabebe kuliko Man City wabebe.
Sasa Chelsea wanatoka wapi hapa mpaka wafike ati wana ay, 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 ay. Hata tuseme Aston Villa ina make sense.
Hebu niambie, hebu niambie. Mimi nasema
Aston Villa ina
Ina make sense. Chelsea ona kwenye iko.
aje?
angalia chini jamaa wana 9 point.
Hivyo at some point Arsenal na Man City hata mimi sifurahi wakiwa hapo juu.
Mimi kwanza Arsenal sawa.
Kwanza Arsenal bana 36 points.
Sasa kenye mnajua kenye mimi naona.
Hizo zote mmetoa wapi? Hizo points zote mmetoa wapi?
Unafaa kuuliza.
Hizi saa zingine wamepatiwa bure.
Zingine mmepatiwa free juzi. Tunajua lakini
Msijali, msijali. Continue hate watching.
Bukayo pia amerudi, I think now he's on ako fiti sahizi.
Hey, Bukayo.
He's on full form sahizi.
wanamuitanga Bukayo Messi.
Bukayo.
Bukayo.
Bukayo Saka.
Bukayo Messi.
Hii timu iko na Arsenali. Arsenali. Sinimalizie tukishindwa sijui nitafanya nini hapa. Wallahi wallahi.
Utaficha kichwa wapi?
Hey, Everton tutawafinya.
Anyways, that is everything we had for game week 16. Leave your thoughts on the comment section on what you thought about that game week. Also put in your predictions for the next game week, game week 17.
Na subscribe bana.
And let's know where you're having your Christmas. And also make sure that you subscribe.
Like na subscribe hapo hivyo.
And share.
Yeah, sawa sawa. It's a wrap.
It's a wrap.